Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kuthumwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kisiwani Zanzibar wamefanya dhifa maalum katika viwanja vya Maisara mjini Unguja kumpongeza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupitishwa na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa.
Iye na iye na iye na iye, Hussein Mwinyi namba moja.
Mheshimiwa, huu wewe mwenyewe umeuona, tumeutoa jina, watoto wa mjini tunauita usiku mweupe. Usiku mweupe wa Dr. Hussein Mwinyi, wewe mwenyewe umeuona.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewataka Watanzania kutunza miundombinu mbalimbali iliyowekwa na serikali ili kuweza kuwanufaisha wananchi wengine na vizazi vijavyo.
Lakini nataka kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania, Mtanzania popote alipo, uwekezaji wowote na hasa huu wa miundombinu ni fedha yako, ni fedha ambayo inatokana na kodi yako. Kuiumiza kwa namna yoyote kwa kweli ni sawasawa na kujiumiza mwenyewe. Sasa hapa ni miundombinu ya mawasiliano, lakini tunayo miundombinu mingi katika nchi hii, kwenye barabara, taa za barabarani, miundombinu mbalimbali ambayo inaonekana ni ya umma, inaonekana kama vile ni ya serikali, lakini kimsingi serikali inaiendesha, inaijenga kwa niaba yako mwananchi. Nataka kutoa wito wa Tanzania, hebu tujenge utamaduni wa kulinda miundombinu. Kama kila mmoja wetu ataamua kwamba hii ni miundombinu yangu, unawezaje ukachoma nyumba yako?
Na katika habari za mataifa mbalimbali, viongozi wakuu wa Afrika kukutana mjini Washington DC hapo kesho katika mkutano maalum kati ya nchi za bara la Afrika na Marekani. Na kwa habari za michezo na burudani, draw ya kupanga makundi ya kombe la shirikisho Afrika imefanyika hii leo jijini Cairo nchini Misri, na wawakilishi wa Tanzania Yanga wamepangwa kundi D, huku klabu ya Simba ikipangwa kundi C. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.